Elewa tena. No more mockery. Utasomewa mistari michache na Mchungaji Simon kwa lugha ya Kiswahili. Sijui katika maisha yako mpaka hapo umefika, umechekelewa mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Sijui umechekelewa mara ngapi. Sijui watu wamekuangalia wakakumock mara ngapi. Sijui watu walipokuwa wanakuangalia walikuangalia na wakakuchekelea mara ngapi. Haleluya. Naomba unisomee neno la Bwana katika kitabu cha Samueli wa kwanza, First Samuel 17 verse 8 to 10. Somee tu kwa haraka. First Samuel 17 verse 8 to 10. Kevin, naomba ufungue Judges 16:23 to 25. Nisomee hizo mbili kwanza.
Tasoma Samueli wa kwanza 17 mstari wa 8 hadi wa 10. Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na nyinyi ni watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumishi wetu na kututumikia. Mstari wa 10. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane.
Amen. Kevin, umefika Judges 16 verse 23 and 25.
Judges 16:23 to 25. Nasema hivi. Now the rulers of the Philistines assembled to offer a great sacrifice to Dagon, their god, to celebrate, saying, "Our God has delivered Samson, our enemy, into our hands." When the people saw him, they praised their God, saying, "Our God has delivered our enemy into our hands, the one who laid waste our land and multiplied our slain." Verse 25. While they were in the high spirit, they shouted, "Bring out Samson to entertain us." So they called Samson out of the prison, and he performed for them.
Amen. Haya ni maandiko ambayo inatuonyesha vile wana wa Israeli walifika kiwango cha kuwa mocked. Bwana Yesu asifiwe. Walifika kiwango cha kuwa ama kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kudharauliwa. Maandiko imetuambia ya kwamba wana wa Israeli walifika mahali Goliath akawa amewasumbua sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafilisti wakawa kila wakati wanapoenda vitani na wana wa Israeli wakawa wanashindwa. Na maandiko imetuambia hapo, tumesoma siku moja Goliath aliweza kusimama na akaambia wana wa Israeli, "Tokeni, toleeni mtu mmoja atakayepigana nasi, na tutakapomshinda tutapeana nyinyi kwetu tukawa watumwa, nanyi mtakaposhinda tutafanya vile." Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko imetuambia ya kwamba Israeli walipoangalia vile wameishi kuchekelewa na Goliathi na Wafilisti, wakawa pale tu wanangojea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanangojea Mungu, wakawa wasijue wafanye nini, wakawa kwao tu imekuwa wamezoea kuchekelewa, ikawa wamezoea. Maandiko inatuambia walipokuwa wanaona Goliathi anakuja, walikuwa wanatetemeka wakimwogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko imetuambia ya kwamba wakati walipokuwa wanasema vile, hapo ndipo Mungu alipokuwa akiangalia vile walipokuwa wanateswa na huyu mwanaume ambaye alikuwa Goliathi. Hapo ndipo tunaona jamaa mmoja anajitokelezea, anaitwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi anajitokelezea na ili akaweze kupigana na Goliathi. Na amani tumesoma katika kitabu cha Judges ama Waamuzi, tunaona na yeye Samsoni anasimama pale ni kwa ajili ya Wafilisti tena. Wafilisti wamekaa wakiwa wanatesa wana wa Israeli. Ukisoma pale ni wakati wana wa Israeli hawakuwa na wafalme, walikuwa wanaongozwa na judges. Na sasa tunaona wakati wa mtumishi wa Mungu Samsoni anazaliwa pale kupitia kwa wazazi wake Manoa na bibi yake. Na wakati alikuwa anazaliwa, maandiko ilikuwa inaniambia kwamba na Roho Mtakatifu wa Bwana akamtokelezea mke wa Manoa, akamwambia utazaa mwana, na katika kule kubeba mimba kwako usitumie mbinu, kwa sababu uliyembeba sio mtoto wa kawaida, ni mtoto amechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati Samsoni alizaliwa, kulingana na maagizo ya Mungu, alikuwa ameambiwa asiwahi nyolewa nywele zake za kichwa. Na wakati Samsoni alizaliwa na akakua, hapo ndipo tunaona anaanza kupigana na Wafilisti waliokuwa wanatesa wana wa Israeli. Andiko inatuambia kwamba wakati mmoja aliweza kupatana na Jaw of Antanke, akaweza kuchukua, akapiga wana wa Israeli, akaua wengi kwa mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakiwa wameishi katika maisha ya kuhangaishwa na Wafilisti, wakiwa wameishi maisha ya kuchekelewa na Wafilisti, Mungu akatengeneza mmoja akazaliwa ni kwa ajili ya kuwapea ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, hiyo sitasoma, utaandika. Mstari kifungu cha kwanza, mstari wa 6 mpaka wa 7, utaona mtumishi wa Mungu pale Hana. Hana anakaa maisha ya utasa, na katika maisha yake ya utasa anakaa akiwa anachekelewa na Penina, anakaa akiwa maisha ya kilio. Penina anamwangalia kila wakati, anambandika majina, anamuita wewe tasa Hana, wewe mwanamke yule hauzaangi, wewe mwanamke yule ambaye hawezi ukapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko imetuambia ya kwamba hapo ndipo tunaona naye Mungu anasababisha Hana aombe mpaka Samueli azaliwe. Haleluya.
Amen.
Hana aombe mpaka Samueli azaliwe. Wana wa Israeli wakiwa wamehangaishwa na Wafilisti, wakiwa wamekaa katika kilio cha kupigwa vita kila wakati, Mungu akaleta Daudi na Daudi akaingia katika maisha yao. Walipomuona Daudi anakuja vitani, maandiko yananiambia kwamba brother zake walimwangalia wakamuuliza, umekuja kufanya nini huku? Wasijue ya kwamba deliverer has come, wasijue mkombozi wa maisha yao amefika katika vita, wasijue kile walikuwa wamengojea kwa muda mrefu kimefika, wasijue Mungu aliyekuwa anangojea amefika katika maisha yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipomwangalia walimchekelea, wakamwita, wewe ka kijana kandogo, umetoka kulisha ng'ombe, umekuja ni kufanya nini huku? Na tena hizo ng'ombe umeacha na nani? Lakini Daudi anajijua, anaelewa vizuri, amesimama kuweka kule kuchekelewa kwa wana wa Israeli kando, na ili ushindi wa Bwana ukaweze Onekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaangalia Samsoni, anaangalia huyu jamaa, anamuweka nguvu za kiajabu anapokutana na wana wa Filisti wakiwa wanapiga wana wa Israeli, yeye mwenyewe anabishana na wao, anawamaliza akiwa peke yake. Maandiko ilikuwa inaniambia ya kwamba walikuwa wanajaribu kutafuta hizi nguvu za huyu jamaa zinatokanga wapi, kiwango cha kutumia Delaila akaweze kuvichua siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inatuambia ya kwamba wakati walikuwa katika hiyo hali waliangaishwa na Samsoni, na maandiko ilikuwa inaniambia Samsoni akakaa pale katika utawala kwa miaka 20 akiwa analeta ushindi kwa nyumba ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko ikawa inaniambia ya kwamba wakati Penina alikuwa ni mtuo wake ama ni tabia yake ya kuchekelea Ana, asijue ya kwamba wakati wa Samueli kuzaliwa umefika ili kicheko kikafike kando na ili Mungu akaweze kuonekana na akaweze kuinuliwa katika nyumba ya Elikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hajaachwa kando, anafika pale akihubiria watu, akitenda miujiza mingi, akitenda mambo makubwa, lakini kuna kituo moja kilifanyika katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 3 na 4. Utapata pale Yesu mwenyewe anaingia pale, anaingia katika kutemptiwa, anaingia katika majaribu, anaingia pale maombi, na yeye shetani anajitokelezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuja pale kumprovoke, anakuja pale kumchekelea, anaanza kumweka katika temptation. Anamwambia we, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mkate huyu, mawe haya yakawa mkate, kwa sababu alijua Yesu amekaa kwa 40 days bila chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu akawa ananiambia ya kwamba vile alipokuwa anaendelea, Yesu alipokuwa anaendelea kulihubiri neno la Bwana, kulihubiri wokovu, ilifika wakati mpaka Masadukayo, mpaka watu wa religion ama watu wa dini pia wao wakawa wanamchekelea, wakawa wanamprovoke kwa sababu kile alikuwa anatenda hawakuwa wanakitaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko ilikuwa inaniambia ni wakati wetu wa Mungu kusimama na kutuondolea kicheko katika maisha yetu. Amen.
Amen.
Ni wakati watu wa Mungu kufika wa kutuondolea kicheko ambacho tumechekelewa kwa miaka mingi. Ni wakati umefika wa Mungu kutuondolea aibu ambayo imetupata kwa muda mrefu. Ni wakati wa Mungu umefika wa Mungu aingie katika nyumba zetu na ondoa hiyo aibu ambayo imekaa pale kwa muda mrefu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliingia katika nyumba ya Elikana, Samueli akazaliwa. Samueli alipozaliwa aliweza kunyamazisha Penina. Penina hakuongea tena, alinyamaza kimya, kwa sababu wakati Samueli alizaliwa aliweza kuja kuondoa kile kicheko na akaleta aibu kwa Penina. Ni kumaanisha ya kwamba wakati Mungu anaingia kuleta na kuondoa aibu kwetu, wale ambao walikuwa wanatuaibisha wanachukua aibu yetu.
Amen.
Haleluya! Wanachukua aibu yetu, waliokuwa wanatuchekelea wanachukua kile kicheko, waliokuwa wanatuchimbia mashimo, mashimo inakuwa ni yao.
Amen.
Walipokuwa wanatuweka kiwango cha kuanguka, wanapata sisi tunaendelea na tunasonga na mbele tukitukuza Mungu wetu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akaangikwa pale msalabani, na akiwa pale msalabani bado watu hawajajua huyu ni mwana wa Mungu, bado wanamwangalia tu na wanaona mwanaume wa kawaida. Wanakuja pale msalabani na wanaanza kumchekelea wakimuuliza maswali, wasijue ya kwamba ile aibu Yesu amebeba ndiyo ya mwisho. Baada ya siku 3 anaibuka pale na ushindi mkubwa wa wokovu. Aliyokuwa wanadhania aibu imetanda Yesu, aibu imetanda wanafunzi Watu watakuangalia wakudharau. Watu watafika mahali washangae na Mungu wako. Watu hata watakukutukana live, wakutukane. Watu wataongea maneno ambayo ni ya uongo katika maisha yako. Watu watakuwekelea vitu ambazo hata wewe ukisikia unamwaga machozi ukijua haukufanya. Watu watakuwekelea mambo ambayo ukiangalia unasema hujui kujitetea, kwa sababu hata unajua hayo mambo hauielewi. Lakini Mungu aliyekuja kwa wakati wa wana wa Israeli walipokuwa wanateswa na Goliathi, Daudi akaja akabadilisha mambo. Huyu Yesu atakuja kwako.
Amen.
Alipokuja wakati wana wa Israeli walikuwa wanateswa, wakati wa Wafilisti, Samsoni akazaliwa.
Yes. Yes. Yes.
Hivyo ndivyo atafanya katika maisha yako.
Amen.
Alipokuja wakati Yesu aliangikwa, baada ya siku 3 akafufuka, ufufuo ukaleta ushindi.
Yeah.
Hivyo ndivyo atafanya na maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna chochote kitakuzuilia na kuendelea na mbele.
Amen.
Goliathi alidhania mwisho wa Waisraeli ni yeye. Asijue ya kwamba Daudi yako malishoni. Asijue ya kwamba kijana mdogo anatayarishwa, kijana mdogo anandili na nduva huko ili akijitayarisha kuja kupigana na Goliathi.
Yes. Amen.
Asijue ya kwamba lazima Samsoni azaliwe, kijana ambaye alizaliwa akiwa na divine connection ya Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Lazima Mungu afanye jambo kuja kumaliza kicheko katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima afanye jambo. Akikuja kunyamazisha maadui zako, lazima atafanya jambo ambalo haitakuwa ya kujificha. Wakati Samueli alizaliwa, kijiji kizima kiliweza kujua Samueli amezaliwa. Amen.
Amen.
Haikujificha. Wakati ndio Daudi aliua Goliathi, mpaka mfalme mwenyewe alijua. Na tunaona wamama pale wakimuimbia Daudi, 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 Samueli ameua elfu, lakini Daudi ameua maelfu, kwa sababu wakati Daudi anasimama, lazima huyo Mungu ajulikane na lazima ukuu wa Mungu uenende kwa watu wote.
Amen. Yes. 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 Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Mpendwa, nataka kukutia nguvu. Nikwambie utachekelewa. Nikwambie watakusema, watakuwekelea mambo ya uongo, watakuita majina, watasema hata wewe unaabudu, wewe ni devil worshiper.
Yes. Mm.
Watakuita vizuri, wewe ni devil worshiper. Lakini wanapokuita devil worshiper, unawaambia ni sawa, ninashukuru Mungu kwa sababu I'm a God's worshiper.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu wewe unajielewa, wewe unajijua na unajua mahali unaenda na mahali unatoka unajua.
Yes. Amen.
Wao ambao wanasema hivyo hawajui huyo devil worshiper na hata hawajui huyo God worshiper. Wangekuwa wanajua, wangekuambia hakika wewe unaabudu Mungu ambaye ninamjua, wacha niabudu huyo Mungu wako.
Yes.
Lakini kwa sababu hawajui huyo Mungu na hawajui huyo shetani, wamechanganyikiwa na hawajijui na hawajielewi, na mwisho wao wasipotubu ni kuhangaika.
Yeah. Yes. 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 Amen.
Praise the living God.
Amen.
Mungu ni mwaminifu sana. Ni kwa sababu utapitia mambo mengi katika safari ya wokovu, utapitia, utakataliwa, tena mahali upate, kumbe sio vile unajuanga wanakusema, kumbe wanakuchukianga na unadhanianga ni marafiki, kumbe unadhanianga mko pamoja, kumbe washai kutoa kwa akili zao kitambo. Kwa sababu aliye ndani yako hawezi akasikizana na aliye ndani yao, kwa sababu wao ni chukizo mbele za Bwana, na ndio maana hawawezi wakaona Mungu aliye ndani yako. Lako ni kusimama kama Hana. Hana hakusaa kustuliwa na kilio cha Penina na kicheko cha Penina.
Ishia pale kwa Samueli. Aliwekwa pale akiwa ushuhuda. Watu wakienda pale kutolewa ibada na yeye, wanapata mtoto wa muujiza, wanapata mtoto wa maombi, wanapata mtoto pale ambaye alizaliwa na maombi.
Amen.
Mpendwa, hii maisha bila kuomba hauwezi ukanyamazisha Penina, bila kuomba hauwezi ukamshinda Goliatho, bila kuomba Wafilisti watakuua.
Amen. Yes. Yes.
Lakini unaposimama kama Ana, unaposimama hatakutetea, hatakupigania, hatakupea ushindi.
Yes. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Daudi alikuja kunyamazisha Goliatho. Amen. Samsoni alikuja kunyamazisha Wafilisti. Samueli alizaliwa kunyamazisha Penina.
Yes.
Nacho kifo na kufufuka kwa Yesu kulinyamazisha waliopigana na Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi, kwa sababu chochote ambacho kimeinuka katika maisha yako kupitia kwa maombi kinaenda kunyamaza.
Yes. Amen.
Kile ambacho kimekuchekelea kwa muda mrefu, kwa maombi kinaenda kunyamaza.
Amen.
Na mwaka huu hakitacheka tena, kitacheka kikiaibika, kikisema hakikujua vile alikuwa anafanya, kwa sababu Mungu anaenda kubadilisha mambo.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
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 Kicheko kikafika mwisho na Mungu akainuliwa. Kicheko kikafika mwisho na Mungu akainuliwa. Siwache kicheko kikafika mwisho kwako na Mungu akainuliwe.
Yes.
Kicheko cha kukosa pesa kikafike mwisho na Mungu akainuliwe.
Yes. Yes. Amen.
Kikosa cha kulia kwa ndoa kikafike mwisho na Mungu akainuliwe.
Yes.
Kicheko cha familia vita kikafike mwisho na Mungu akainuliwe.
Amen. Amen.
Kikae kicheko hata cha kuchekelewa kwa sababu uliokoka kikafike mwisho, wakashuhudie Mungu wako na waseme hakika wangependa kuona huyo Mungu wako.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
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 Kicheko lazima kifike mwisho.
Amen.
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 Ndiko tuambia kwamba kilio ukuja usiku na asubuhi tunaamuka na furaha. Kwa hivyo baada ya kilio lazima kukue kicheko. Baada ya kulia kwa muda mrefu lazima kicheko kionekane, lazima furaha ipatikane.
Yes.
Mahali kuna kilio, ukilia katika maombi mpendwa, lazima Mungu atasikia, lazima Mungu atatenda.
Yes. Amen. Amen.
Yeye ni mwaminifu katika maisha yetu.
Amen. Amen.
Kilichonyamazisha wokovu wako kwa jina la Yesu na kikanyamaze.
Yes. In the name of Jesus.
Kilichonyamazisha watoto wako kikanyamaze kutoka siku ya leo kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Kilionyamazisha kazi yako kikanyamaze kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kilionyamazisha ile huduma Mungu amekupea kutoka siku ya leo kifike mwisho, kikume, kisalamatike kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Na kilichokuwa kicheko kwa familia yako na kifike mwisho, kwa sababu baada ya kilio kunacho kicheko na kuna uchungu kwa wale ambao wanatupitisha.
Ndio. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nzuri ni ya kwamba lazima kukue mtu wa kukupitisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kuletwa mmoja katika maisha yako wa kukupitisha. Kama Penina angekuwa, Ana angeishi akiwa tasa, angekuwa na haja ya kulia, kwa sababu hata watoto wa Penina angewachukua aseme nimamweua na akae vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Penina lazima angehitajika pale ili aweze kufanya Ana aombe. Amen.
Amen.
Lazima aletwe pale katika maisha ya Ana ili Ana aombe. Upendo ulilia, Penina haondolewa katika maisha yako. Nami nakuombea Penina akakae pale ili wewe uombe sana, uone Mungu, ushuhudie wokovu wa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu bila Penina hatungeshuhudia.
Hatungeshuhudia, lakini kupitia kwa Penina tunaona ushuhuda mkubwa wa Hana. Mpendwa, si ukubali upitishwe.
Amen.
Si ukubali hiyo ndoa ikae hivyo. Ulilie Mungu mpaka irudishe, uachwe na ushuhuda.
Amen.
Si ukubali hiyo vita ikuje ikusaidie, ikupeleke kiwango kingine kwa maombi.
Amen.
Si ukubali ukose pesa, hata ukose chakula cha kupea watoto, ili ukumbuke Psalms 23, Yehova ndio mwithi wako.
Amen.
Usipokosa utakumbuka aje kama kuna mchungaji mwema anakujanga wakati wa mwisho, jio linazima pale, ukiwa hujui kile unapea watoto, na kabla usiku uingie anakuletea unga, anatengeneza miujiza, kwa sababu ndiye mchungaji wako.
Amen.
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 Kubali upitishwe mpendwa, kwa sababu mapito ukuingiza kiwango kingine. Wakati mwingine Mungu anaangalianga na anaona umelala sana kwa maombi, na anajua kwa sababu na wewe umelala sana kwa maombi, nitajitokeleza kwako, hautapata kazi ili utafute huyo Mungu. Amefanya kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Last week Mungu alikuwa ananihudumia, ananieleza juu ya Ayubu, ananiambia kwamba chapter 1 na chapter 3, wakati wana wa Mungu walikuwa wanajitokeza mbele za Mungu, naye shetani alikuwa anajitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa anajitokeza, akaulizwa na Mungu, unaona aje juu ya mtumishi wangu Ayubu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtiifu na anaogopa dhambi? Shetani akajibu Mungu akamwambia, ni vile umembariki sana. Na Mungu akaachilia mali ya Ayubu yote iondolewe. Kwa hivyo Mungu anaweza acha mambo yako iharibike ili wewe umgeukie na ili aone ukikosa pesa unaweza fanya nini. Ukiamuka upate mume ametoroka unaweza fanya nini? Ukiamuka upate mumekosana na bibi yako unaweza fanya nini? Ukikosa usimama upate umekosana na mother-in-law unaweza fanya nini? Anasababishanga mambo kwa kusudi aone vile unaweza fanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukikaa ukiwa mtakatifu, maandiko yanatuambia kwamba hata wakati Ayubu vitu vyake vyote viliisha mpaka watoto, alisema hivi, nilitoka kwa baba bila kitu, kwa baba nitarudi bila kitu. Imani ya kujua Mungu, imani ya kuelewa Mungu, imani ya kujua aliye ndani yako, uwezo alio nao wa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na atusaidie, kwa sababu mambo madogo madogo inakutoa katika uwepo wa Bwana. Unakosa pesa unasema Ngai usiotumite ndamezia pesa hii, kwani yako wapi? Atabaki kuwa Mungu hata wakati mfuko wako una sendi moja. Yeye ni Mungu habadiliki, atabaki kuwa Mungu.
Amen.
Hata wakati unaamka kwako unapata hakuna amani, hakuna mahali amebadilika, atabaki kuwa Mungu. Ni wewe ujue he is the Prince of Peace. Muite alete amani kwako. Ni wewe ujue yeye ndio mwenye fedha na dhahabu, muite alete pesa kwako. Amen.
Amen.
Acha kulalamika, wacha kukufa moyo. Wengine wanasemanga kanisa Yesu ndithi ndana ndembo, siwezi enda. Si Mungu anajua hauna. Mungu anaelewa kabisa hauna. Ole wako kama uko nao unakosa kutoa, si Mungu anajua. Lakini kama hauna kabisa, anajua na hawezi akakuhukumu kwa hiyo, kwa sababu umekuja kumtolea a living sacrifice of your body. Amen. Mungu atusaidie tusikuwe watu wa kushushwa na tuvitu tudogo tudogo twindu tunini toka kumya wendoni wa Ngai. Katalia pale kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndio mwenye yote. 1 Corinthians 20:10-26.
Yeye ndiyo mwenye yote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiyo mwenye yote. Yeye ndiyo mwenye yote iliye duniani na hata mbinguni. Hagai 2:8 inasema, fedha na dhahabu ni zake. Silver is mine, gold is mine, declares the Lord. Amen. Na Psalms 24 verse 1 inasema, the earth is the Lord's and everything in it. Yaani dunia ni ya Mungu na vitu vyote vilivyo ndani ni vyake. Kubali upitie mpendwa, uone Mungu. Ole wako ni yule unapitia na unakosa kukaa katika maombi. Shetani atakurarua, utasemanga kuna Mungu, unamtafuta unamkosa, kwa sababu ulipea shetani nafasi. Mungu anakupitishianga jambo ili umtafute zaidi, ili uweze kumjua zaidi. Kwa sababu ukimtafuta kama hauna pesa, akuje akupee pesa, si utajua hakika he is the provider, si ndio? Utajua yeye anapeananga. Ukimuita kwako ukiwa kumekosa amani kabisa na uone ameleta amani kwako, si utasema hakika he is the Prince of Peace. Amen. Ukimwomba kabisa ukiwa hauna chochote, akuje akupee, utasema surely silver and gold belongs to the Lord. Amen. Utaweza kuwa na ushuhuda na hakika utashuhudia ukuu wa Mungu. Wapendwa, ni nafasi yetu tukatamani huyu Mungu zaidi, tukaombe zaidi. Maisha haya tunaishi ni maisha ya maombi baada ya maombi. Ushindi tunapata ni kwa ajili ya maombi. Bila maombi hakuna ushindi. Usingojee Mungu akuje kama umuiti. Amen. Muite, ataitika, atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyaelewa na usiyoyajua. Simama na miguu yako.